Uthamini kwa ajili ya fidia ulishakamilika na ule mchakato unahusisha vile vile mpaka kuandaa vile vitabu vya uthamini. Kwa hiyo mchakato mzima huo ulishakamilika na taarifa zimeshapelekwa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya hatua inayofuata. Lakini swali la msingi la Mheshimiwa Diwani anauliza wale watoto ambao wako darasa la saba na kuna madarasa ya mitihani darasa la 4, kuna darasa la saba, kuna form 2 na form 4. Kwa kuwa kwa sasa mchakato bado nimeshaeleza huko katika hatua hiyo niliyoieleza, lakini kwa sasa wale watoto kwa status ya sasa ina maana watafanya mtihani katika shule zile zile walizopo, lakini kama ule mchakato mwingine utakamilika, ni mategemeo yetu kwamba kila kaya itachagua mahali pa kwenda. Kwa hiyo kuna kaya inawezekana zikahamia Morogoro, kuna kaya zikaenda Busega, kuna kaya zikaamua kwenda Nyamswa au Kisorya, na kuna kaya ambazo zinaweza zikaamua kubaki kwenye kata zetu. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama halmashauri kwa kushirikiana na serikali kuu kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya Rais TAMISEMI, ina maana tutahamisha wale watoto kulingana na maeneo waliokwenda. Kwa hiyo hata watoto ambao kama mtihani wa darasa la saba watafanya katika zile shule za Nyatwali watafaulu, vile vile watapelekwa katika maeneo yale ambayo kaya zao zitakuwa zimehamia. Na huo utaratibu ulishawekwa kwamba tuna utaratibu wa kuwahamisha watoto au wanafunzi kupitia mfumo. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Diwani kwamba swala la sekta ya elimu limewekwa sawasawa na kwamba utaratibu unajulikana wa kwamba ni jinsi gani tutawahamisha watoto kutoka shule moja kwenda shule nyingine na kutoka kata moja kwenda kata nyingine au halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine au mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.